Well, good evening once again. This is Sunday Express. I'm Regina Manyara, and our sign language interpreter tonight is Byron Agondor. We have so much lined up for you, including what is happening in as far as the sporting arena is concerned. I know if you're a sporting fan, you must be watching Arsenal versus Manchester United. They said mapema ndio best. We had Manchester United making the first score at 14 minutes, but Arsenal equalized in the next few minutes. We'll wait to see what happens in the outcome of that particular derby that has been dubbed on social media Arsenal versus Kiburi FC. But before we speak what is happening in sports, let us bring you up to speed with what is happening in the political scene. Now, President William Ruto has told off the opposition over its claims that the August 9th, 2022 elections were bungled. The president said he will not be distracted from the cause of unity and delivering development across all parts of the country, calling on the opposition to move on.
In his first response to presidential election victory claims made by the Azimio la Umoja One Kenya coalition, citing an anonymous whistleblower, President William Ruto laughed off the rigging claims as baseless. Speaking after an interdenominational Thanksgiving service in Kerugoya, Kirinyaga County, the head of state said the outcome of a general election not only reflected transparency, but also cemented Kenya's position in the League of Nations.
Despite all the plans and schemes, God not only gave us a peaceful election, but in this election we demonstrated as the people of Kenya that we can vote on issues, not tribes. We can vote on an agenda, not mere rhetoric.
While Azimio has called a rally on Monday in Nairobi to react to the alleged dossier, a tough-talking President Ruto said he will not allow the country to be held hostage.
I want to promise Kenya that we will not allow our country to be a hostage to threats and blackmail by a few people who are looking for their personal interest. We are going to serve all Kenyans equally, irrespective of how they voted, because we want to move our country to the next level.
Hii mambo ya hii mzee tuachie. Dawa ya hii mtu ni mtoto ya Maumau. Wewe kaa kando. Kaa kando. Wewe rais, please, endelea na mambo ya uchumi, utusaidie mambo ya Hustlers Fund, utusaidie, utafute pesa ya kulipa barabara, uniunge mkono na hawa, utusaidie mambo ya chai, kahawa, mchele, tusaidie mambo ya hii mzee, wewe kaa kando.
The head of state maintains he's focused on delivering unity and development to all parts of the country and will not entertain destruction.
Mimi siwezi kuruhusu ati watu wachache waende kona pale ati watupangie njama ya kututisha, ati wanatupangia sijui maandamano, ati sisi tuwache kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya, ati sisi tukuje hapo ati tushughulikie mahitaji yao. Wamezoea hiyo tabia, lakini we are telling them the end has come. There is no more. Ile mulipata kwa vitisho sasa iwatoshe. Wacha sasa tufanyie kazi wananchi wa taifa letu la Kenya.
Kama hawakukuweza, walipokunyanyasa, wamekuacha nje, wamedhulumu kila mtu ambaye amekuongelesha, watakuwezaje sasa? Umesonga karibu zaidi na Mungu, alafu uko na serikali.
I don't know whether you know there was a meeting in Mombasa ya viongozi kadhaa na wanajijua, and I'll tell you their names. Nao ndio wana finance huyu mzee, na ndo tunataka kuambia hata wao wafanye nini, wakome.
Na kwa hiyo maandamano, mimi nitakuombea ruhusa hata kwa rais wetu, ikiwezekana hata serikali ipelekee watu maji pale na hata soda. Wakiandamana wanakunywa kidogo, wanarudi maandamano. Lakini wacha kutishia Wakenya, my friend.
President Ruto also alleged a scheme by so-called cartels to destabilize his government, owing to the reforms he has instituted in the tea, coffee and milk subsectors.
Wapange maandamano kwa wanataka, lakini kwa kahawa na chai na kwa maziwa watatoka.
Rais, na wewe utuchunge tafadhali. Kwa sababu huyu watu Hii watu ni kali, lakini tutang'ang'ana. Kama hatukutishwa na watu ya system na deep state na Azimio, hawa watu wanatuweza.
The president noting that the country has enough resources for development and paying off debts, ruling out any tax waivers for individuals and companies. John Jacob Kuria, Sunday Express.